Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bi Aisha Sururu, mwenyekiti wa taasisi ya Aisha Sururu Foundation. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kulizungumzia jambo letu la historia katika nchi yetu ya Qur'ani tukufu. Kama mnavyotuona wote sisi watatu ni kitu kimoja, ambaye tunasimamia kitabu cha Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanikisha mambo ende vizuri na watoto wetu wakae vizuri katika mambo ya dini na mambo ya kheri. Sasa nataka kuzungumzia, kutangazia mashindano makubwa ya kitaifa ya Tanzania. Na mashindano haya ni makubwa ya kitaifa Tanzania nzima na Pemba na Zanzibar kwa ujumla. Tunaandaa mashindano haya yatafanyika 2022 katika viwanja vya Mnazi Mmoja, itakuwa tarehe 10 mwezi huu wa 4. Viwanja vya Mnazi, tunakaribishwa watu wote kuhudhuria. Tunakaribisha ili mpate kuona vipaji vya watoto wetu. Kuna watoto wengine wadogo na miaka 12, 13 wamehifadhi juzuu 30. Kuna wengine walemavu wa macho haoni. Anakuja msichana kutoka Tanga amehifadhi juzuu 30 kwa kifuani kwake. Haya ni maajabu ya Qur'ani, ambaye tuzungumzie Qur'ani ilivyo, inalivyokuwa vipi Qur'ani katika nchi yetu, ambaye nafikiri mimi katika mawazo yangu na fikra zangu katika dunia, Tanzania sisi tunaongoza kwa Qur'ani. Maana ikiingia mwezi wa Ramadhani kila kona inasoma Qur'ani. Na la pili, tunatangazia mashindano ya Al-Hikma. Mashindano haya ni ya Afrika, kila mwaka yanafanyika, wanakuja nchi zote za Afrika kuhudhuria, na anafanya mashindano makubwa mno yanayofanyika katika viwanja vya mpira vinafanyika cha Temeke, Benjamin Mkapa. Haya mashindano ni makubwa ya Afrika nzima. Tizama vipi Qur'an na vipi umoja ulivyokuwa. Ama umoja ni nguvu katika Afrika yote, tunaungana kwa kitu kimoja. Wanakuja Tanzania na wanafanya mashindano inosimamiwa chini ya Sheikh Nurdin Kishki na Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali. Hawa ndio viongozi wakubwa. Basi mashindano haya yanafanyika tarehe 17 viwanja vya Mkapa. Wote tufike kwa wingi tukaone vipaji vya watoto, ambaye vipi Qur'ani ilivyoibeba Afrika. Afrika nzima leo kuna Qur'ani. Kila mmoja na kabila yake na kila mmoja ndoka nchi yake, lakini zamani ilivyoongelewa Qur'ani lugha moja. Hata mtu aongee Kimakonde, akisimama kwenye Qur'ani anaongea lugha moja. Mtu aongee Kimasai. Sasa tuone nguvu ya Qur'ani. Natangazia Al-Hikma itafanyika tarehe 17 kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 8 malizika. Inshallah tumefikisha hilo. Na jingine tukimaliza la Afrika inakuja tangazo la dunia sasa, mashindano ya dunia ambaye anasimamiwa na Sheikh Othman Kaporo, ndo muasisi Tanzania wa Qur'ani alioanzisha. Sasa mashindano hayo ya dunia nzima, vipi nchi yetu inavyotangazika katika mashindano? Ukienda Afrika tupo, ukizunguka duniani tupo, Tanzania ndo usiseme, ndo wenyewe tunapeperusha bendera yetu ya Tanzania. Na hii yote ni nguvu ya Qur'ani kuonyesha vipi Uislamu. Uislamu ni kitu kimoja. Uislamu kauli yetu moja, Uislamu kitabu chetu kimoja, Qur'ani yetu moja. Ndio maana tukaweza kuungana dunia nzima, ikafanyika jambo la kushtua. Watu wakaungana Afrika nzima kuungana, hakuna kabila, hakuna nini, ila wote tunatamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mwenyezi Mungu ameipa nguvu Qur'ani kiasi gani? Hii ndio kwanza tujue. Na Qur'ani Imebeba mambo mengi. Qur'ani ni science. Qur'ani inakwenda na wakati. Qur'ani kila kitu unachokitizama duniani kinachofanyika hata huko magharibi dunia nzima hawezi. Sisi ndo wenye nguvu wanachukua kwenye Qur'ani. Qur'ani haijabakisha kitu. Basi tujue Qur'an ndio mwongozo wa dunia. Qur'ani ndio inaongoza dunia leo. Bila Qur'ani hakuna ndege, hakuna chochote. Naomba kuwasilisha, tufike kote kwa pamoja ili kuhudhuria. Hakuna kusema usichelewe na usibaki nyuma. Iwe Muislamu, iwe dini yoyote, tunawakaribisha kwa umoja wenu, tufike sehemu hizo tatu. Tunaanza tarehe 10 mwezi huu viwanja vya Mnazi Mmoja. Tukimaliza tunakwenda kwa Kishki Al-Hikma uwanja wa Mkapa tarehe 17. Tukimaliza tunaingia kwa Sheikh Kaporo tarehe 24 katika viwanja vya Diamond Jubilee Hall. Shime alaikum, wote mnakaribishwa, hamna viingilio, mje muone, mshuhudie maajabu ya Qur'an. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Ingia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.